Alhaji Sheikh Suleiman Bane.
Ya marhaba Sheikh Gwao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam bibi.
Kheri bwana, pole pole yetu sote bwana, pole yetu sote.
Asante bwana, tushapoa ndio tuko hapa tunaomboleza tu.
Uliwahi kwenda wewe?
Sasa mimi habari nimeipata asubuhi jana.
Aha. Hivi unaripoti matukio yale ya kule Monchwari, nilidhani uko kule wewe.
Naripoti si juhudi zangu tu, nawapigia simu watu, namtafuta huyu, namtafuta huyu,
Hatujauza leo babangu.
Ndio.
namtafuta huyu. Sasa watu wengi wanajua niko kule, kwa sababu nilivyoamka asubuhi ripoti ya kwanza nimeiona ya Jafari saa 1.
Jafari si mchawi.
Huyu Jafari mchawi niko naye hapa na anasikia na uchawi wake. Sasa nilivyoona tu vile pale pale nikaanza kazi sasa, niwatafute ndugu zake, niwatafute jamaa zake, watu wake wa karibu. Ndio kama vile ulikuwa unaona juhudi najitahidi kutoa ripoti zile.
Sawa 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 sawa.
Tukaona ili watu wengine hawamjui vizuri Njuki, tujitahidi kusambaza habari ili watu wamuelewe zaidi.
Ni mwenzetu sana, tumeondokewa na mtu muhimu.
Aisee, mwamba yule unamuonaje yule mwamba? Kwa kweli
Ni mwamba, ni mtu mwema, hiyo haina mjadala.
haina mjadala.
Litakunu shuhada ala nasi, mimi nakubali kuwa shahidi.
Unakubali kuwa shahidi yule?
Yaani nakubali mimi kuwa shahidi wa kuwa Njuki ni katika watu wema
Mashallah.
kwa kadiri ninavyomfahamu. Mtoto katoka mifupa ya watu,
Katoka mishipa ya watu.
ndio katoka kwenye mifupa ya watu yule, kalelewa kaleleka. Ndio watu wangapi wenye pesa sisi hata hatuwajui wakoje. Yule mtoto mdogo kaanza juzi, lakini mtu ameonyesha ana spidi ya 4G na 5G.
Ana speed ya 4G na 5G.
Huo ndio ukweli.
I see.
Mueleze Sheikh Njuki.
Unajua, mimi siwezi kusema ataingia peponi, hiyo ni kazi ya Mungu, lakini kwa kweli, kwa kadri ninavyomjua natamani peponi, kwa kadri ninavyomfahamu Njuki natamani na matarajio Mungu kwa huruma yake atamuingiza peponi. Ni kijana amejitahidi kufanya mazuri, amejitahidi kuelewana na watu, kijana mwenye adabu zake. Mimi simjui hata ndugu yake mmoja, lakini kila tukikutana baba baba, ndio sigha yake.
Kweli kweli kweli.
Na alikuwa na mchezo sana wa kukupapasa kichwa kama mtoto mdogo hivi.
Nakumbuka Maka tulikuwa naye alikupa si dola 100 si dola 200 ile.
Kanipa dola 100 bana, mimi ni za nini mbaya? Sema mimi haja yangu kuwa na historia kwamba ulikula hela yangu,
Ulikula?
ndio shida yangu, uwe umekula hela yangu mimi, sina shida hii. Najua unazo, lakini shida yangu ule hela yangu mimi.
I see.
Dola 100 tukizungumza tunazungumzia zaidi 200,000 na usheni. Kuna watu sisi wana hela hawana kazi zao, 100 yake sio kukupa, kuiona kwa macho kwamba anashika 100 huyo maluni.
Kweli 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 kweli.
Kwa kweli mimi jana mwili wangu ulisisimka kama ni mshika wa nyaya za umeme zisizokuwa na kava.
Bana.
Wallahi alazim, kutwa nzima kwangu haikuwa nzuri jana.
Kwa kweli kila mtu, watu wengi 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 sana jana tulihuzunika.
Wallahi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa na wala si kwa ushabiki. Ndugu yetu huyu amhurumie, ajalie kabri yake raudha min riyadhil janna, yake mema aliyofanya Mwenyezi Mungu afanye kuwa ndio sababu ya kupata pepo yeye na familia yake.
Amina, amina. Ninaye hapa Jafari Abdurahmani ana maswali yake ambayo yanamtatiza. Huenda wewe kwa uwezo wa Mungu ukayatatua, kwa sababu wewe mwanachuoni na ni mtaalamu wa sheria.
Mchawi huyo. Haya, mchawi njoo, mchawi usiroge bwana, maana nyinyi hamtaki kuwasomea watu kwa vurugu.
Haya, huyo hapa, huyo huyo hapa, usiroge. Unaenda wapi?
Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalamu wali wa Mungu, sema bwana
Sheikh bwana, samahani,
bila ya samahani.
nataka tuzungumze kwa sababu baadaye hii tuitie kwenye mtandao inshallah, ili tusaidie jamii.
Ndio bwana, ndio bwana,
Tayari umeeleza namna gani ulivyokipokea kifo cha Sheikh Rashid Njuki.
ndio bwana.
Alhamdulillah tumeelewa vizuri, lakini kuna jambo ambalo tayari liko mtandaoni hivi sasa
Lipi hilo?
ya kuonyesha Sheikh Rashid Njuki amefanyiwa sahiri, uchawi na watu ambao walikaa chini kwa ajili yake ili kumhujumu kwa mujibu wa maelezo yake, lakini baadaye imeonekana video kweli kuna watu wametengeneza mishumaa na chini wameweka matwala simu, alafu wanatiania, lakini kwa kisomo cha Qur'ani.
Ndio,
Hatujawa na tatizo juu ya watu kuroga, lakini shida yetu hii Qur'ani iliyotumika hapa Kwamba isomwe idha zulzila, isomwe labda Falaki 100, wasome Tabatiada sijui 200 na vitu kama hivyo, lakini Qur'ani imehusika pale. Lakini sijui kama mshaiona video hiyo.
Wala ulisema utamtumia, nimeifuatilia sija, ulimtumia? Ulisema nikifika nitakutumia.
Riyadh CV alisema amekutumia, alisema hujaingia WhatsApp, hujafungua.
Wewe mimi nilikuwa nakufuatilia wewe kwenye nani yako, kwenye ukurasa wako.
Haya basi,
Maana ndio uliniambia bana, sasa hivi naendesha gari jana ile.
Ni kweli, Ni kweli, lakini kwa mukhtasari labda ukieleza hili unalisemaje juu ya Qur'ani kuhusika kwenye kuroga?
nikishafika nitakutumia.
Maanake tayari kuna watu wanahoji mtandaoni kwamba Qur'ani ni kitabu cha kurogea watu, cha kudhuria watu, kwa sababu hawa jamaa wamekaa chini na kweli wametaja sura za Qur'ani.
Ngoja nikuulize,
na wamemtaja Njuki kwa majina.
Kwani ubani kazi yake kudhuru watu?
Ubani hapana.
Pilipili mtama.
Pilipili mtama ni safi sana kwenye uji mwezi wa Ramadhani.
Chumvi.
Chumvi inafaa sana kwenye kilaji mbalimbali, hasa mboga jikoni.
Kwa kweli uchawi ni haramu.
Sawa.
Na kuutumia pia ni haramu.
Sawa.
Na anayefanya hayo takriban analahikishwa na mambo ya ukafiri.
Sawa.
Lakini uchawi pia kwa namna ulivyo, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hauridhii, lakini anapotaka kumjaribu mja wake unadhuru.
Sawa.
Ukifanyiwa uchawi na Allah kama hakukulinda nao akataka akutahini na awatahini hao waliofanya uchawi, unaleta madhara. Wama hum bidharrina illa biidhnillah, kwa idhini ya Allah uchawi unadhuru, hilo hatukatai. Ama material zikitumika, kosa si la material.
Ndio.
Ndio maana nitakutajia baadhi ya vitu. Hatuwezi kusema kumbe chumvi bwana kazi yake kuua watu, kumbe pilipili mtama kazi yake kuua watu. Uchawi ni ile nia yako wewe mbaya unaifanya. Unaweza kutumia mchele, unaweza kutumia vitambara. Kwani hivyo vitambara walivyotengeneza sisi vitambara hivi hivi tunavyoshona kanzu sisi
ni vitambaa vya kawaida, lakini lililotia hofu watu kwamba vipi itumike Qur'ani kwenye kulogea.
Vipi utumike mchele na chumvi kwenye kulogea?
Kwa hiyo inaonekana hii ni elimu ya majini pia, na wao kwenye Qur'ani wanahusisha katika mambo yao mabaya.
Majini. Majini wako kama sisi makundi yao.
Ndio.
Wa inna minna salihuna wa minna alqasir, kuna waovu na wabaya.
Ndio.
Tumegawika hivyo. Ukweli ulivyo, uchawi ni ile dhamira yake mtu ya kufanya mabaya na roho mbaya na nafsi mbaya. Katumia material yoyote ile, hiyo material haihusiki.
Aha.
Kutumia vitambara havihusiki, kwamba kumbe vitambara kazi kuroga. Ndio hivi hivi tunavyoshona kanzu zile.
Sawa.
Umetumia nyama za ng'ombe ukazikausha, nyama za ng'ombe hazihusiki. Ndio hivi hivi tunazokula sisi. Sasa kama mtu kazugazuga kusoma, wewe unadhani watu wanaafizana wanasoma dua kwa kutumia majina ya masahaba wale waliokuwa wamepambana katika vita ya Badri,
Ahlul Badri maarufu, Ahlul Badri, naam.
Hivi watu wachafu wale?
Hapana, wale ni watu safi.
Lakini watu wanatumia majina yale kama kivuli, lakini kumbe kinachofanya kazi ni ule ukhabisi wao mwingine.
Aha, yani kwa kifupi kama vile kutumia Qur'ani, mfano wake mtu kachukua mahindi katengeneza pombe kalewa, si ndio hivyo?
Ehe, ndio. Na ukweli ulivyo ni dhambi kubwa, kwa sababu kwanza unatumia Qur'ani mahala sipo, lakini pia unatengeneza mazingira ya wajinga kuidhania Qur'ani ina tabia hiyo mbovu.
ndio, Subhanallah.
Hao ni wachawi na wamemkufuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na Qur'ani itabaki kuwa malengo yake yameshatajwa kabisa, hudan lilmuttaqin, hudan linnasi, ndio kazi ya Qur'ani. Sasa wewe ukiamua uitumie vibaya, kama ilivyo mahindi, mchele, mpaka unatolea zaka, chakula cha watu ni chakula kizuri. Sasa kama umetumia wewe mtu huo mchele utengeze pombe sasa hilo ni janga lako mwenyewe.
Sawa.
Mchele itabaki kuwa mchele, ngano itabaki kuwa ngano, nyama ya ng'ombe itabaki kuwa nyama ya ng'ombe, mafuta itabaki kuwa mafuta. Wewe ukiyatumia kwa vibaya, hiyo ni laana yako.
Kwa hivyo mtazamaji aelewe kwamba kwamba Qur'ani kama Qur'ani haihusiani kabisa na mambo ya kichawi.
Na kama anataka kuhakikisha yeye na asome hizo sura, amtaje Mungu muue fulani kama atakufa. Na huyo anayesema hivyo pengine ana watu wabaya kupita kiasi, na ajaribu kama watakufa.
Mashallah, mashallah. Nimefurahi Shekhe kwa ufasaha huo, kwa sababu tayari taharuki kwenye mitandao imekuwa kubwa kwa watu kuamini kwamba kumbe Qur'ani na wale wasiokuwa Waislamu haswa kwamba Qur'ani kumbe inatumika katika kurogea watu na kudhuru watu, kwa sababu tayari Sheikh Njuki kabla ya kufa kwake ameeleza, alafu likafanywa jambo.
Mchele hata ikitumika,
Naam,
mimi nachosema hiyo ni kama bunduki inavyotumika.
kama bunduki. Okay, sawa
Bunduki wanatumia polisi kwa matumizi mazuri kabisa.
sawa kabisa.
Hata ikitokea jambazi kapora kaua, hatuwezi kusema kumbe vyombo vile si vizuri, kumbe nyinyi polisi na bunduki kazi yenu kuua. Hapana, polisi wanalinda usalama wa raia na mali zao kwa idhini ya Allah.
Mashallah. Kwa hivyo kitu kizuri inategemea wewe, kitu kizuri unaweza ukabadilisha matumizi kukitumia vibaya.
Sasa ikitokea vitu vyote duniani, mambo yote yanayojiri duniani, material hizi ziko hapa, zimeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo.
Naam. Sawa.
Allah ameleta Qur'ani, ametaja malengo ya Qur'ani.
Sawa.
Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hii hudan lilmuttaqin, bayanu linnas.
Lillati hi aqwam. Naam. Sawa. Naam.
Sasa mtu akaamua kukusanya material zake huko, sijui vichwa vya sungu vya viguruguja, mijusi na nini, akajitia kusoma Qur'ani pale, aya za kumwangamiza Abu Lahabi, akaona azitumie, atie nia mbaya, maneno yake hayo mabaya akawa ni sababu ya kufa mtu. Haiwezi kabisa kuhusishwa na Qur'ani.
Mashallah.
Hatuwezi kuhusisha ubaya wa polisi wana bunduki, kumbe bunduki huwa zinaua watu. Hapana, wale wanazitumia kwa ajili ya ulinzi, usalama wa raia na mali zao.
Sawa sawa.
Sasa mtu kama kaamua kutumia bunduki vibaya, bunduki itabaki pale pale na malengo yake mazuri.
Sheikh Taha, nikushukuru sana, nikushukuru sana babangu
Mchele utabaki pale pale na malengo mazuri. Chumvi itabaki pale pale na malengo yake mazuri.
Sheikh Taha Suleiman Bane hafidhahullah, mwamba wa miambani, nikushukuru kwa sherehe hii nzuri uliitoa, kwa kuwa alasiri imeshaingia tayari hapa.
Ndio bwana,
Nadhani nitakutafuta zaidi kwa ajili ya mengi ambayo yanajiri juu ya kifo hiki cha ndugu yetu Sheikh Rashid Njuki inshallah.
ni kweli na sisi.
Sheikh.
Allahumma ighfir lahu.